Mbona mimi ndo siwezi sasa mpaka pini. Nenda kachukue.
Mashallah, leo wapendeza.
Katika pini ya dhahabu.
Ya nani kama kitu kiondoka kimfai chepesi.
Itatoka, nitatukanwa. Huyu hapa na kapini akaipoteza sijui.
Keke pale kwa mimi. Hapa kwa mimi sijui.
Vile ulikuwa ukunja.
Na shughuli kubwa sana yafanyika kwenye ufalme wa Mfalme Kaimu duniani mahali hapa. Tumeanza na shughuli kadhaa jana na tukakesha jana pia kulalia ukomba na kulalia nini hii, kulalia manara, nia ya manara. Kulifanyika mambo leo mchana hapa saa 8 kulikuwa na visomo vya walimu wa madrasa na watoto wa madrasa vile vile. Chelewa nayo. Sasa napanga za hotuba. Huu mzito ape mtu mwepesi. Mimi kuona kwa
Sasa mimi nakuwa sasa hivi fanye vipi?
nasema kuna shughuli nituleta hapa ambayo shughuli yenyewe yaika historia duniani. Kwa mara ya kwanza Mfalme Kaimu aitawalisha manara ya upepo juu ya hewa. Manara yenyewe ikishamaliza kutengezwa, mtaambiwa nyote muingie moja moja, muitizame, muone ufalme wa Kaimu. Sawa? Na jambo hili halijafanyika kwa mganga yote duniani. Labda kama tulivyosema jana, wataiga. Hatukatai kuigwa, ni elimu, faida na vile vile manufaa. Huwezi kwa manufaa ukawa na wewe ukafa na wewe, lazima uyaganyize, sababu dunia si ya mtu mmoja, dunia ya kila mtu. Lakini hapa mahali pana sifa yake duniani. Wasemavyo wale waganga wa Pemba, atakayekuwa amtaka Kaimu atayaona ambao hajayaona kwa babu zake. Anayekuja hapa Kilingeni MZIMLE, kuna siku kwa jamaa ambayo babu yako na babu zako hawajayaona. Babu zake mwalimu 14 waliopita ambao mwalimu amerithi uganga kutoka kwao na ufalme huu wa Kaimu, hakuna hata mmoja alitengeza manara ya mkono wa Kaimu wala ya upepo. Kwa mara ya kwanza world record duniani, Mfalme Kaimu ametengeza jambo ambalo limewaleta marohani kupokea risala ya moja kwa moja. Manara hii mtaiona na talasimu yake iko angani. Wakati ukitia bokhri ukiomba kabuli iwe baina wewe na Mungu. Shelewa, haja zako iwe baina wewe na Mungu, kupoa iwe baina wewe na Mungu, na cha mwisho kabisa marohani wako wawe wenye kusikiza yaliyosemwa. Maanake maandishi wenyewe yaliyoandikwa huwezi yasoma, si ABCD si alfabeti, ni maneno ambayo majini wamechora kwa mchoro wa maneno ya kufanya hivi, lakini wajua maanake nini? Hii kuja hivi alafu ikafanywa hivi alafu ikafanywa hivi alafu ikaja hivi. Neno hilo moja tu peke yake la maanisha la haula wala quwata illa billah. Sasa pale kuna maneno kadhaa katika ile talasimu ya upepo, ya manara ya upepo, maneno yale ni makubwa mno. Shaelewa, katika haja za watu kumtaka Mungu. Ndio pale tunasema uganga si ushirikina, uganga si uchawi, na uganga si jambo baya. Watu hawajui kutofautisha baina uchawi na uganga. Uganga ni kumtafuta Mungu kwa ukaribu zaidi, ili usiwe mja ambaye unkata tamaa na Mola wako. Wajua kuna watu washakata tamaa, washakata tamaa, lakini ujue pia kupata ni sabili, ni ndia maalum yawezeka kufikisha wewe ukapata. Sasa swali laja hapa, ndia hiyo ya wewe kupata utaifikia wapi? Si rahisi, lakini urahisi wake ni huno. Wa Mtume sala salam anasema ubora wa ilmu washinda ubora wa ibada. Ubora wa ilmu washinda ubora wa ibada. Yaani mwenye kwenda kusoma na mwenye kuswali, bora mwenye kwenda kusoma kuliko mwenye kuswali.
Elewa? Kwa sababu mwenye kusoma hujua kina kuwekwa mahala pake kitu au jambo. Kwa mfano, ikiwa waswali unrukuu, wajua hapa kwa sema nini, si ndio? Ambaye hakwenda kusoma huwa yafanya hivi, alafu yarudi, hasemi kitu, hajui ya kusoma. Na ukimpata mjinga zaidi, aweza kuwa mfanya hivi, alafu aimba nyimbo ya Diamond, shaelewa, kisha yainuka. Sasa ikiwa ataweza kwenye rukuu kuimba nyimbo ya Diamond, it means kwenye sujudu atateza nyimbo ya Zuchu. Shaelewa? Zitamkolea, sio? Huwezi mtaja Diamond bila Zuchu, sio? Tabidi uruke pia ufike kule watanganye, maanake wale maplayer wawili ambao wako karibu mno, sio?
Kila mke wake huyo.
Ikiwa utakuwa na ujinga kiasi hicho, ibada gani itakubaliwa na Mungu?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Sasa katika haya mambo ya tiba na dawa au katika haya masala yetu ya utabibu na uganga, ndani yake ni ibada. Twaleta watu katika kujitafuta bila kutafutiwa, kwa sababu kutafutiwa kuna nini? Masundugo. Kuna mtu kukwambia usiporamba kwa ulimi wako huu nyayo wangu sikupi, na wewe utakubali kuwa mbwa, sio? Utainama chini urambe nyayo kwa ulimi amraba mtu. Kwa sababu gani? Licha ya kuwa watu waramba nyayo zamani, si sasa. Sasa watu waramba nini? Waramba uchi.
Nasema hivyo hivyo nasema.
Yes. Ukitaka kazi ofisini ulale na bosi, ukitaka cheo ofisini ulale na bosi.
Yeah.
Yaani kuna watu duniani wajua walioyapata.
Allah.
Yaani kuna mahali mpaka ifika, si mwanamke tu kutaka kulala na bosi, hata mwanamume pia yuko tayari alale na bosi na pia atacheo. Ndio ulimwengu wetu waona sasa una mashoga wengi, haswa Ulaya. Wingi wa jeshi la Ulaya ndani ya jeshi la Amerika linjaa mashoga, sababu walitaka vyeo, wakaambiwa lazima wafanywe nini wanawake na mabosi wao, alafu hawakupata vyeo. Kwa hivyo bali ile huzuni au ile utamu waliokuwa pengine ni ibilisi umeingia, wanaendelea mpaka leo, mpaka leo, na wamfunga chama cha nini kutetea haki za mtu huyo, ushaelewa eh? Yaani shoga usimpige, usimtukane, usimfukuze, ana haki zake. Wafungwa mpaka usikie ukitoka rais wa Kenya mwingine, sio? Usimguse shoga, sio? Ukasema ati twamuua kwa alama gani? Oh, muslimuna, sisi Waislamu tuna itikadi kali, tuna imani kali. Basi shoga atakuwa kwenye amani, wewe utakuwa kwenye nini? Sijini, utakuwa kwenye jela maisha yako yote. Sasa utajua kama wewe ule ana haki, wewe huna haki. Mambo mengine yataka nini? Haina haja ya vita, haina haja ya kujitumia, haina haja ya nini, ya kutulia ukasema madamu nishakosa watankose tu na ngoja hiyo sakatil mauti ije yaishi. Duniani tunaumba kwenda mbio. Angalia, tangu watoka ndani ya tumbo la mamako wewe wafanya nini? Taarak, wenda mbio, warusha mkono. Mtoto akizaliwa Samoni arusha guu. Si kama ingekuwa kumba kwenda mbio, tungekuwa tukizaliwa twatulia, lakini angalia mtoto kutoka tumboni utakwenda, na hata mpaka kufa kwetu twenda mbio, huwezi amini. Mwenye kufa utamwona enda mbio kila kitu chake, mpaka roho pia enda mbio. Mi nasikia sijui, nasikia mvua yanyesha na njua, ushaelewa? Mi naona hapa juu kuna bahari, hii bahari ng'ombe wapita, ishara mbaya. Ni dalili ya wazi ya kuwa yeye hawezi ituliza nafsi yake isiye enda mbio. Sasa atawaambia vitu ambavyo nyinyi wenyewe mlioko pale kama mamlaki mamwaga, mtaona maajabu au mtaona ashapiswa au ashachizika, kumbe mwenyewe wawaaga kitrik, hatulii. Nitawapa mfano mdogo, nitawapa mfano mdogo. Kuna bwana mmoja hivi juzi nikutana naye Old Town, sehemu ya Marikiti. Bwana huyu ni maarufu sana duniani, aitwa Abdallah Moi. Yeye ni mchekeshaji sana.
Shakufa baba moja.
Yule bwana alikuwa yuko mbio, Nikasimama kwa sababu ya sauti yake, lakini alikuwa yuaniita huku yuenda mbio, aniita sasa MZIMLE, MZIMLE, lakini enda mbio. Sasa ajabu, mi watu wote akiniita wasimama. Sema hata mtu kwenye harakati akishaniita jina langu atasimama ili anipe mkono au anihug au anipe neno. Yeye alikuwa enda mbio. Sasa mimi nilijiuliza, hizi mbio huyu enda za nini? Mbona yuko mbio hivi? Nafsi yangu tu ilisema hivyo. Na wallahi siku ya pili, jalla jalalo, adhana shahidi. Siku ya pili napata habari katika mji wa Mombasa kuwa Abdalla Mwei akufa usiku wa jana. Sasa yeye akufa usiku wa jana, mimi naonana naye mtana huo huo wa jana. Zile mbio kumbe ilikuwa yakimbia nini? Kumbe atakufa pia mpaka mtu ende mbio. Sasa wata kuzaliwa kwenda mbio, kufa kwenda mbio, hapa katikati kuishi. Wafaa uende taratibu. Uende mbio na kwenda mbio mvipi? Nkujitafuta. Wapi utajitengeza au wapi utayatengeza, kwa sababu si kwako tu, si leo wewe tu, kuna na utakaoata. Unzaa, una watoto, una wajukuu, utawata hali gani ukiondoka? Zamani ilikuwa ni ajabu katika mji wa Mombasa kuonekana mtu ni mpangaji. Zama hizo za wazee wetu, kuonekana mtu ni mpangaji akaa nyumba ya mtu, ilikuwa nyumba ni yenu, na kama unkuwa waoa au waolewa, basi utapewa sehemu katika kiwanda chenu. Kwa hivyo mtajenga nyumba, lakini huendi kukodisha kwa mtu. Wewe si tenant, wasema wenyewe wazungu. Yalipita hayo. Zama ya leo watu wote ma tenant, watu wote. Ukibahatika wewe kwenu kijumba unachokaa nchenu wenyewe, kiardhi nchenu wenyewe, basi usiate swala tano umri wako wote. Wewe bahatika jema katika wale wengine hawana. Waulizeni watu walipao makodi, kama mtu hula akashiba au akalala akapata usingizi. We na wenye majumba nao, kwa sababu ndio wamejua hapo ndipo mahali penye nini, penye unyonge, akunyonga.
Babita.
Kuna mtu alinishtakia akanambia, mwenye nyumba wangu ambaye anikodisha hataki nimlipe rent tarehe 1 ya kila mwezi. Yaani tarehe 1 itakuwa ninachelewa kutoka ile 30 ya mwisho wa mwezi kupokea mshahara. Yeye ataka kodi yake kila tarehe 21. Na mimi mwenyewe kazini yenyewe mshahara sipokei tarehe 21, napokea tarehe 30 au 31. Sasa yeye ilikuwa atakiwa aniombe mshahara tarehe 1, si ndio? Ule mshahara wangu autoe kodi yake tarehe 1. Lakini sasa yeye tarehe 21, mimi saa nyingine utafuta hilo yangu pa kujiweka, kwa sababu akija asubuhi akinikosa yuarudi saa 7. Akirudi saa 7 akinikosa yuarudi usiku jioni. Na akiondoka jioni hakunipata, kile kineno atakachoniatia kwa jirani.
Kizito.
Yaani nasikia ulimwengu ushanifanya nini? Ushanigeuka. Hata kama siku hiyo itakuwa ninanunua chips na kuku tena za kuchoma na soda yangu pengine ya utamu, basi hakuna tamu tena. Wewe ulisikia lini soda ya Fanta au soda ya Sprite mtu akinywa ikawa haina utamu? Lakini kuna mtu anaweza kukufanya ukanywa tamu na usisikie tamu ukasikia utungu vile vile. Ina faida gani? Kwa wewe cha tamu lazima usikie nini? Tamu. Lakini wewe ukila cha tamu wasikia nini? Wasikia utungu. Hebu niambie, kuna raha gani hapo?
Aile.
Sasa hivi tuishi katika maisha ya utungu, urongo? Tuishi katika maisha ya utungu. Haya, Qur'ani yasema falyahdhari alladhina law taraku. Sasa wewe ni hivyo, jiangalie utakachokiata nyuma kitakuwa vipi. Ikiwa wewe ni hivyo, walipa rent, kisha ikiwa huna watolewa nyumba, kisha rent ya panda, kisha rent yenyewe kubwa, ukikiata kizazi chako nyuma, hata rent hakitakuwa hakina pia. Utakiata hali gani? Sasa hivi watu wateseka. Na ukipata, anasema tena, nyumba ya family, jua watu walala kama mfano wa boflo zikiwa ndani ya bakery.
Sawa, ukiipata nyumba ya family, si tuna kwetu nyumba ambayo ni mfano wa boflo ikilala bakery. Sawa, mshaona zinavyopangwa pale eh?
Yep.
Chumba kimoja walala wanaume na wanawake, watoto wa kike na wa kiume, 20 huku 20 huku, wajipanga kama vile mfano wa jela sel. Sel ukienda utaona watu wampangwa kama hivyo, slesi za mkate hivyo, hakuna nafasi yani askari akitia mkono katikati ya baina nyiwa hili, ukipita ni hatia. Kwa nini umeacha hiyo space? Hiyo space ataka iingie mtu mwingine, wewe wachukua wewe. Tunayapitia tunayajua, hata Omar ateke. Jamani, mwafanya machezo. Hey, usiombe jela.
Baya.
Omba umri wako mpaka wafa hujaenda jela. Jela si mahali, si mahali. Na kufikia hapa kusema neno kama hili, nitamwombea Mungu inshallah mke wa kipenzi changu Jay atoke jela. Kwa shughuli ya leo Mwenyezi Mungu atamtilia kabuli. Mke wake yuko jela, anshikwa, ni mwanamke, ansingiziwa mambo mengine, akatiwa ndani. Na aliwahi kuja hapa maskini kuniamkua. Twamwombea Mungu inshallah Mungu amtolee ndia atoke jela. Kwa huu bani utakotoa leo hapa. Na twaomba Mungu nyote alhadhirin alkiram ulioko mahali hapa na wote mnaonisikia duniani hivi sasa, Mungu asiwapeleke jela, kwa sababu Nabii Yusuf ni mmoja katika mitume aliyepelekwa jela na akaieleza jela nini. Sawa, akaieleza jela nini. Jela ndio mahali ambako utakwenda kukaa na mtu, sawa. Wewe hujaua usingizi wa kuua na walia, chelewa. Yeye akwambia wewe usingizi wa tu walia, mimi nishaua watu 99 na ninafungwa hii mara ya 99, natoka nikifungwa, natoka nikifungwa, siogopi. Na nikitoka tena leo wakinitoa ndaua tena wa 100. Kuna watu kule wauaji, mtu kama wewe zakaa naye ashakwambia mimi nina watu 99. Huyo ni mtu kukaa naye hata ukasema wafanya naye usingizi.
Mpaka ndio fanya pia tutakuja.
Ina maana za kwa hata yuaua na kichaa, sio? Usingizini ulala akaona huyu ndiye. Sio? Utamwogopa mwogopa. Kama yeye mbakaji, jela kuna wabakaji. Wewe hujabaka. Sio usingiziwa. Wabaka, ulibaka, sijui utaka kubaka. Yako ambia mimi nishabaka. Na huyu askari wa kike akiletwa hapa nitambaka. Ndio maana askari wa kike anakuwa limit haingii. Hajali. Hajali kabisa. Kile kisa tulichokiona sisi koti ya Shanzu. Mmoja katika wafungwa sema hivi, mimi siku zangu za kutoka zinkaribia. Mimi kwenda kule duniani sitaki, huko kwetu duniani, kule ni akhera. Sitaki mimi kwenda duniani. Sasa watu walikuwa wamuuliza utafanya nini ili ubakie, kwa sababu sheria yasema utafungwa kisheria, sio? Siku zako zikiisha lazima uondoke. Haufai kukaa hata siku moja. Wajua sasa mimi nalo nitakalolifanya. Lipi? Mtaliona kesho. Siku ya pili yake akaraushwa kotini Shanzu. Magistrate alikuwa mwanamke. Akasimamishwa, kesi ikasomwa. Kwa wewe hivi karibuni wafaa uondoke hapa, ushakaa masiku ya kukaa, ufai kuwa mfungwa tena. Ila ukipatikana na hatia nyingine, sio utaletwa tena. Basi nafsi yake amwambia hiyo hatia hata siingojei, hapa hapa naifanya.
Hapa pale
Akaruka juu ya chemba chake mpaka kwa jaji tena mwanamke, akampiga bonge la busu la mdomo, mke wa mtu, magistrate, kijeuri, natoa hata kama cha mtu. Hilo nkosa si kosa kihatia?
kubwa tena
Kisheria Kenya ni kosa si kosa?
jema
Hata watu aende nyumbani pale pale, magistrate akagonga muhuri pa pa pa, akagonga saini, akasema rumande.
hai
Kesi nyingine ya kwa hivyo yarudi tena wapi? Kule kule. Mwenyewe alikuwa hataki kutoka, yuajiamini yeye ni mbakaji, ushaelewa? Hakusingiziwa na yuataka, ushaelewa, kuendelea kuwa mbakaji, hataki kuwatoa huru.
unapiga saluti
Na yuwapenda yani mashtaka. Shaelewa? Hichi ni kisa ambacho duniani kilileta maajabu sana kwa watu wenye kufikiria huyu, yani kama urushajiwe kituo cha polisi. Saelewa? Au ni kama ushikwa ukamwibia afande simu. Wewe ushikwa na kesi ya uwizi, kisha wewe afande aliyekushika kesi ya umwibia simu pia. Kesi zitakuanga watoka wewe kweli, hata kama kuna bondi waweza zuiwa, sio? Turudi katika kujitaka, tujitakeni, kwa sababu tusipojitaka, Bwana Mtume sala salam asema kafal fakri kufran, umekaribia ufakiri kuwa karibu na ukafiri. Wallahi, kama huna waweza fanya mambo mabaya sana. Tusiombe kutokuwa nacho, tujiteteeni, tupigane. Hivi leo kuna matajiri duniani wakikueleza walikotoka, wewe unafuu. Wallahi unafuu. Atakwambia mimi nilizaliwa akatupwa na baba na mama. Mamangu alitupa kwenye jaa la taka, sikujua kujiita baba wala mama. Alafu naleleka mabarabarani, sikuleleka nyumba ya mtu, nala nanywa au natafuna. Nimepigwa na watu, nimelala kwenye jua na mvua, nimevaa nguo ambazo natembea lakini ni uchi. Sasa mbona leo kwa bwana mkubwa mheshimiwa na nini akwambia nilijitafuta? Sikukaa bure, nilijitafuta, nilikwenda mbio. Iko siku niliona yale maneno wanawasema wenye akili, kwa kuzaliwa fukara si kosa lako, lakini kufa fukara ni kosa lako. Na utajiri wapatikana vipi? Msije mkaanza kuona kwa utajiri wapatikana kwa mtu kutafuta kazi. Chelewa. Mwingine akamwomba mume yake talaka, mimi niache nikatafute kazi. Na kana mume yangu miaka 20 sijapata kuona mafanikio yoyote, heri nitafute kazi nitafanikiwa. Wewe waona wenye kazi wamfanikiwa? Wenye kazi hawajafanikiwa. Sawa? Wenye kujituma ndio wafanikiwa. Kujituma vipi? Kujituma ni kujiepusha na mabaya yote. Na kujituma vile vile ni kumlekea Mungu hata usiku wa manane. Saa 8 za usiku ukaamka watu wanalala, wewe ukashika mswala, swala zako za sunna ukamlilia Mungu, ukatoa machozi. Mwenyezi Mungu atakuitikia. Mwenyezi Mungu atakuitikia. Kumuomba Mungu hata kama una mume, kusema kwa mimi nataka Mungu anipe changu. Hata kama una kazi, nataka Mungu anipe ubosi. Shaelewa? Utapewa na Mungu. Mungu ndiye mtoaji. Lakini sasa kule kwenu kwa usiku ndio sabili, ndio sababu, ndio njia ya wewe kutafuta nini? Kutoka kwenye ufukara kwenda kwenye nini? Utajiri wa kupata. Ziko ndia nyingi za kupata. 99 Mungu aziweka. Ndia 99 za kupata. Mmoja katika ndia ya wewe kupata ni ndia ya rohani wako. Ndia ya malakuti, mamlakati. Rohani wako ana uwezo wa wewe wa kukutoa kwenye janga la umaskini akakuweka kwenye janga la utajiri. Lakini mwajua namna ya kuwafanya hawa marohani mpaka kupewa utajiri. Alisema nini Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam? Rabbi habli mulkan la yanbaghi ahadan min ba'di. Sio? Nipe, hujampa yoyote kabla kuumba ulimwengu na hutompa yoyote mpaka mwisho wa ulimwengu. Nipe mimi tu, kikubwa zaidi. Akapewa, sio? Mwajua Nabii Suleiman alipewa nini? Alipewa mamlaka ya marohani kuyatawala na majini. Nabii Suleiman alikuwa ana register ya majini wote wa duniani, wema na waovu. Waovu akiwaadhibu, wema akiwatuma katika ibada za kazi za kumtumikia Mungu na binadamu. Ndio pale waambiwa msikiti ulijengwa na majini Baitul Maqdis. Nabii Suleiman akiwasimamia, akiwaambia jengeni na bakora yake, na wakajenga. Tumeelewana? Hili ni jambo la kwanza muhimu. Shughuli ya leo dunia itakuwa yaangalia, nimeambiwa dunia itakuwa yaangalia, yataka kujua Mfalme Kaimu leo anzuka na lipi? Waganga na wadhimu na matabibu na washehe na kila mtu leo yuangalia hichi kipi ankipi. Kama ninavyowaambia, juzi nilikutana na bwana mmoja, mtu mkubwa sana, mtabibu mkubwa na shehe mkubwa, lakini akaniambia nakuomba huu mwili wangu natamani niushike mwili wako. Tukiwa posta barabara, nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia kwa sababu ya elimu unaotupa kwenye sauti ya MZIMLE.
Kweli kuna kila mtu ni mganga, ni mwalimu, ni nani, lakini wafauka dhi kulli ilmin alim. Akanambia aya hiyo kwa kila mwenye kujua kuna ajua zaidi kumshinda yeye. Wewe untujuza na wewe watushinda. Kwa hivyo yale tusomeshayo twayashika, twayafanyia kazi na twakutafuta, usitukose. Yaani usikose kuingia kwenye ile Sauti ya MZIMLE. Kipindi chako katupa ilmu kila siku. Tupe ilmu. Mashallah, wewe umbeba. Na saa nyingine si ilmu tu, wafanya mambo hadharani. Hadhara. Nikamwambia ila hadharani jalla jalla liliniletea shida kidogo. Shida yake nini? Wenzangu wasema naifungua kazi iwe nini, iwe bandari huru. Kazi yangu naifanya iwe bandari huru. Yaani huu tabibu na ufanye uwe rahisi kwa watu. Nawezaje kumwambia mtu ajitibu jini, yuatibika hivi, yuatoka hivi, wakati ningemwata akaja kwangu nikamwambia hii milioni 3. Haya mambo ambayo utaona saa nyingine watu waingia katika ikhtilafu pia. Mimi nikawaambia wanaoniambia hivyo, fanyeni kazi zenu sawa, na mimi niateni ni ubebe huu ulimwengu wa watu na marohani wao, kwa sababu nimeona kitu, kuna athikal, kuna uzito. Ikiwa kweli wewe ni mtabibu na watibu kikweli na wajua ilmu, kuna watu wateseka, wape nafasi wajikomboe. Sasa tumfika mji wenye watumwa wote, mji mzima mjaa watumwa, tutawaata mpaka maisha yao yote wafe kwenye utumwa? Tutawakomboa ili watakuja kuwa raia wema, sio? Watakuwa huru, au sio? Huria. Kila mtu aliyokuwa hapa, kama wewe waelewa ninasema nini, fumbua. Mimi ninafumba, wewe fumbua. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha dunia na ulimwengu wa watu kwa dunia hii usikae bure. Heri kwenda bure kuliko kukaa bure. Na kwenda bure si tu kuinuka ukatembea, hata unkaa pia, lakini akili enda. Sio akili pia mahesabu, utafika tu. Utafika tu na umweke Mungu mbele. Kuna watu hapa sasa hivi nikizungumza, kuna watu inaweza kuwa hizi swala hizi swala tano za leo hata moja hajaswali.
Hapo ni Allah.
Hizi swala tano hata moja hukuswali. Wajitafuta kivipi? Au wamtafuta nani awe karibu na wewe?
Shetani.
Ni hatari, wajua. Hapo mahali ambako waweza enda mbio kuitafuta dunia mpaka ukafika mwisho wa umri hujaipata, kwa sababu mwenye kukupa dunia yuko na kuata wende mbio katika yani rali ambayo haina nini, championship, haina ushindani wa kupata number 1. Ukimaliza ujiteka, ubakia peke yako, hakuna sasa, hakuna wa kushindana naye, hakuna ulimshinda, hakuna zawadi. Sasa faida yake kwa nabioni nyie muelewe mimi nazungumza nini, dunia yanisikie itaelewa. Sawa? Kwa wewe mfumbuzi fumbua, mimi nafumba. Chaelewa? Kiswahili nafikiri wengi hawakijui, si ndio? Mtajua kwa baadaye. Haya maneno haya ninayosema leo, dunia nataka ifumbue maneno haya, na nataka kila ambaye ankuja hapa duniani aondoke na alichokujia nacho, kwa sababu wewe kutoka kwenye tumbo la mamako una mzigo mpewa na Mungu, una fungu lako nasiba. Wallahi wewe hukuja fukara, hukuja na lako jambo, kisha wewe waje ukiingia tu duniani walikosa jambo lako, kisha waishi walikosa jambo lako, wafa walikosa jambo lako. Jitafute liko wapi hilo jambo. Jambo lenyewe ni wewe kuwa utaruzukiwa riziki zako kabla hujaja duniani. Mwenyezi Mungu ashazileta, zikutangulia riziki zako. Kwa wewe utakuja duniani we huna, si mtu aombaomba, si mtu alialia, na si mtu ambaye huna. Wewe utakuja kuwa hapa unacho kile ambacho Mungu akuandikia uwe nacho. Wama rabbuka bidhallami lilabid, na Mola wako si dhalimu wa kumdhulumu mja, hata ankuleta hapa uje uteseke. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, katika surati Taha Mwenyezi Mungu asema kwa jina lako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika sikukuleta duniani uteseke.
Alayhi.
Haya maisha ya dunia wallahi maisha ya peponi nusu ya sehemu yake. Ndio maana Nabii Ibrahim alisema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaba. Ati amina. Potelea mbali bana, hata nikafa niko tayari, hata kama nitakufa maskini, kwani nini? Kwani kiwa nacho nitakwenda nacho wapi? Huendi nacho, lakini kitakustarehesha hapa, sababu hapa usipostarehe ndio tafuta mengine. Hamujui eh? Hamujui nyinyi kama mtu asipokuwa nacho yafanya dog section, yafanya design za dog section. Hamujui Kiswahili hicho ni Kizungu basi. Kwani alitaka mtaka? Waulizeni wanawake waliopitia hayo wakwambie, sawa. Lakini akwenda kutafuta kijiunga cha sima kwa sababu saa saba ndaa kali, sawa. Kuna watu wako katika ma high table, au sio?
Vile vijaa
Wanatakacho na Seven Stars Hotel, sio?
800
Mtu chakula chake iwa ashaikiwa order hotel, mimi na wewe, sio?
wapanda wapanda,
Kiunga cha sima mpaka tukifanye nini?
ingekuwa mvaa kanzu uishi
Tukichangie. Mungu atatutoa kwenye giza hilo na atatuondolea kwenye mazito hayo na atatuepusha inshallah, tusiwe mafukara kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala, na swala za mtume wake na karama za mfalme Kaimu Idarusi ambaye ni mtawala wa marohani wote duniani aliyoko mahali hapa kwenye kichwa changu.
uingie kufanya nini na waimba na wazimu
Mwenyezi Mungu awatoe kila wanadamu wanaume na wanawake kwenye madhila na matatizo. Vile vile sina budi kusema Allahumma fil lahuma warhamhuma waskinahuma fil janna. Leo ninapata msiba, na kama ingekuwa si hii shughuli nisingekuwa hapa leo. Mimi ninafiliwa na mamangu mdogo aitwa Thorea, na leo ninafiliwa mimi na mjombangu, sawa, aitwa Baji, watu maarufu katika mji wa Mombasa. Mmoja anzikwa magharibi, mmoja anzikwa Ishai. Dunia hata sasa wajua habari zao, shaelewa. Lakini kwa shughuli ya leo, kwa shughuli hii ambayo yangu mimi na shughuli ya kukusudia umma na dunia, nitatawasal na nitawaombea Mungu kwa kikao hichi. Wallahi nawapenda sana, wakwenda mbele za haki, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao na makosa yao, na atawatia peponi pamoja, atawapa subra jamaa wa karibu na wao, watoto wao na ndugu zao. Nasema kuwa Mwenyezi Mungu awarehemu kwa baraka ya kikao cha leo na kazi hii ambayo ni tukufu, si dhima yangu. Hii ni jambo la umma, la dunia. Kuna kitu cha tengezwa cha kila mwenye roho afaidike mahali hapa na asiwe mwenye kukosa manufaa. Sasa ningeondoka mimi, hakuna lingelekuwa, hata hii hotuba ingekuwa hakuna. Sadakta, sadakta, mungeteza mkaiba mkaenda zenu nyumba kikubwa, mngekula hilo sufuria la wali. Lakini lengo la kuja hapa si tu sufuria la wali, tuna manufaa tunayatafuta. Hili ni shamba tunkuja lima mwishani mwakani tuvune, sio? Hawa mtaki kuvuna eh?
Tunataka.
Tunataka kwa nia zetu. Nani atakaye kukaa kwenye maskini maisha? La mwisho, mtoaji ni yeye peke yake, mfanyaji ni yeye peke yake, na kila sifa njema ni yake yeye, hata razaki mlishaji yeye. Tutamuomba kisha tutataka yeye mwenyewe pia atupe, sawa? Sisi tunaopeana. Ndio naambia kila siku, itikadi mbaya tu watu. Unkuja kwangu mimi maskini, mimi sipati pesa, mimi sijui haziingii, zaingia zikitoka, sijui mimi leo nalala na njaa. Ulikuwa kusudio lako nini? Ili kusudio lako ni mimi niingie chumbani kwangu nitoe gunia la pesa langu nikupe, sio? Si ndio? Si ndio maana ya kwenda kwa mtabibu au mganga kutafuta umaskini ukuondokee? Akufungulie chumba, kutole gunia, kubandike mgongoni, utakuwa fukara tena? Si yankwisha? Ingekuwa hivyo ingekuwa waganga wazuri sana, watabibu wazuri sana, ingekuwa watu watatuka matatizo yao hapo kwa hapo, au sio? Si linkwisha hilo? Linkwisha. Lakini sasa sisi si wale wa kukutwekesha wewe gunia la nini? La pesa. Sawa? Saa ingine kabatini kwetu pia hakuna. Sasa mimi nitakulitoa wapi nikupe? Mimi nalitaka kwa Mungu nikupe gunia. Litoke kwa Mungu nikupe. Mungu akupe kwa umbo lako.
Ukishatoa lile langu, mimi nitakuwa unipunguzia langu,
Tena sana.
Utakuwa uninyuta. Kwa nini wewe ubebi lako na mimi kabeba langu? Mungu akupe na mimi anipe, hata kama ni mke wangu, sio wrong. Wewe kuwa nacho mke wako hana, unajua stress. Stress mbaya, ulizeni wenye kuyajua. Lakini wewe ukiwa nacho, mke akiwa nacho, raha kama nini?
Ona.
Sio? Mimi natoa 50, wewe watoa 50. Kwa simama nyumba haisimami. Siku hiyo hiyo, au sio? Lakini kuna hatari nyingine ambayo yatukabili hivi sasa. Na yakabili kila mlimwengu, kila aliye katika ulimwengu. Mwaijua hatari yenyewe?
Gani?
Eh?
Hatujui gani?
Nitaieleza mada hiyo katika shughuli ijayo. Inshallah shughuli ijayo kuna shughuli zingine zaja, nitaieleza mada hiyo na nitaifungua wazi kwa ulimwengu wa watu, kila mtu anisikie. Isipokuwa nawatakia kujua kuwa Mfalme Kaimu leo ataiweka manara hewani kwa kuweza kufanya nini? Kufungua milango ya kabuli na milango ya kheri ya marohani pamoja na waja wa Mungu. Sawa? Kila mja wa Mungu duniani yuaruhusiwa kuja kutia ubani, hata kama uko dunia gani, hata kama kabila gani, hata kama una rangi gani, hata kama wewe wazungumza lugha gani, waweza toka dunia unayotoka ukaja kwenye manara ya upepo ya mkono wa mfalme Kaimu, ukatia ubani, ukajiombea Mungu, ukajiombea Mungu litakalo liwe, na inshallah litakuwa kwa nia yako, litakuwa kwa amri ya Mungu, na litakuwa kwa sababu untaharak.
Inshallah.
Sawa? Hukukaa unkwenda mbio, sawa? Kutoka uliko kuwa uko ukaja hapa MZIMLE kuja kufanya nini? Kujitafuta, au sio? Nataka ile manara ya upepo muiwekee ada zinazotakaniwa na muombe Mungu kwa ubani na kwa uvumba, hasa hususan kila siku ya Alhamisi na Jumatatu. Kiwa wataka uliza, tukueleze, utafata haraka, utafungukiwa haraka, utaweza kuwa mwenye nacho haraka kinamna gani. Hizi hali lazima zibadilike. Kweli urongo? Tutakubali kufa maskini baada ya kuzaliwa maskini? Twapaswa tufe nani? Tufe matajiri baada ya kuzaliwa maskini. Na vile vile niwashukuru kwa dhati ya nia yangu, niwashukuru watu wawili ambao sitawataja majina, ndio waliomdhamini Mfalme Kaimu shughuli yote kwa hali na mali. Yaani tuwapukusa wewe. Usamini. Tuwapukusa. Kuna mmoja hata tikiti kwenda nyumbani hana. Sawa, labda tumchangieni kilingine. Hiyo manara kama ina faida kweli ianze kwake. Sawa? Sawa?
Inshallah.
Tumeelewana? Na kuna mwingine bado yapukuswa. Sawa? Na hakika baada ya hii shughuli atapukuswa tena. Akaichonja.
Sawa.
Mpaka hapo, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Thawabu zao ni kubwa sana, na Mungu atoe mfano wa wao katika kizazi chao kwa nguvu zao na roho zao. Maanake wasema kutoa ni nini? Sambe ni utajiri. Kutoa ni moyo wa mtu, usiseme ati ni utajiri. Wako matajiri hawatoi, eh? Sio? Na wako maskini wana moyo watoa usiku na asubuhi, wajua? Wewe binafsi yako hapo uliko, sijui ni tajiri wala maskini. Wewe au anayeniangalia hivi sasa kwenye kioo kile cha screen ya TV, waweza jiuliza watoa nini kwa siku? Kipi ulichompa ambaye hajiwezi? Kipi? Na tuambiwa tukipata 10, jua katika zile shilingi 10, 7 zako, 3 za Mungu. Za Mungu huwezi mrushia mbinguni azinyake. Wamtafuta yule amfanya mkono hivi wampa. Sawa, mfunga na jito moja hana. Na kiguu pia kilikatwa kwa ajali. Mtilie pale twa kwenye kikebe chake. Mwafanya hayo?
Nafanya kaka.
Eh? Unayo huruma kwa ambao hawana. Ubavuni kuna jirani aliandaa wewe kanga samaki na
Nakupa.
borohoa la nazi. Sawa? Yeye maskini ya Mungu aliza vikebe huko. Sawa? Kwa vaanguka chakula kama kunao chumvi kidogo, kunao nini atengeze, akoroge chumvi, Chumvi pia kwa unga ngano, unga sima, apike sima ya chumvi.
Kunywa maji maskini hadi.
Apike sima ya chumvi, yale maji tu yakiingia chumvi yakitokota kidogo yakiwa mazito, aweza kunywa, akasema ninakula pia, sikulala na njaa. Kunao watu duniani kwa maisha kama hayo, na kama huko katika hali hiyo, wallahi mshukuru Mungu sana, mshukuru Mungu, usiate swala tano.
Tena sana.
Sawa? Anasema nini Kaimu kwenye nyimbo yake ya Mwarabu? Kinara? Eh?
Allah Allah hamsa sala ala Allah hamsa sala baada
Allah Allah.
Baada sala dhikrullah shamtamina moto.
dhikrullah ya ibadallah.
Fungua lecture tena sasa. Shughuli imeanza rasmi eh?
Allah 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 hamsa tola baada tola vuruga damdami na moto. Tena.
Twende kazi, twende kazi.
E maji we maji ya shamba na nguo ogele na mtamaa majini we navunjile navunjile we navunjile we chungu cha uchawi we Aisha Suleimani na wanawe we na kibanda nyumba e kwa walokufa wauani wauani we na wafu walalile we na wanawe na wanawe na wanawe we waugue tego jini we na magonjwa ya shetani we na uchawi wa magonjwa we wanyonywe damu wanawe Rukia we Rukia Rukia we na Mariamu wa ufitoni we utange mji ule sikivulini we na Hadija Suleimani we aje na mdogo we ni Rayani we ila mmoja we kijegondia, ila mmoja we kijegondia we moyo wake waoza nafsi ovu mkubwa wao we naonele mateso we ugangani nionele mateso we nivuke nao kiwanjani we tuje tuje tugongwe na mahakamani we tisie wa MZIMLE kwa chozi si maji we ni la damu usoni ugomvini we nitani jina Kaimu, nitani jina Kaimu we niwapoze gonjwa lao we walokufa walo hai we umbo la jini lateseka limwilini we nije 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 mie niungame ni wanangu kilingeni we kwa sauti ya urembo we na ngozi ugangani we wanipendele wana we wanipendele ubavuni umbo langu walalile ni Wapemba na Wamlungu we mji wao tawatwalile we tukaungeunge tukaungeunge majini ruhani we shamba bimpita mtama we kipinikaya binti kibawani na kilele nazi we wanitendea ugangani we kwa vuma mlio kwa vuma mlio maji ya shambani we waunga jambo we ni wanangu chawini ni gizani we nafunga ramli we nivume naumie kigogo mpangani we na baharini nikalile we naolele nyika we naolele nyika kotini na ushindi we mwanitekani gumba uchi we na mvua muingile mwatotani we munitekeni nami kiangani we na baba we na baba mchawile mama we kibaleleso we kijile kuti na ukunguni we siwaitile waumba hasadi mzizi na mti we Niunge unge we, niunge unge we, niunge unge we, ni wana niungile we, niungani wana niungani ina Suleimani niungani.
Leko we.
Niungani wana, niungani kina Suleimani niungani.
Niungani wana niungani ina Suleimani niungani.
Niungani wana, niungani kina Suleimani niungani.
Nileani wana nileani kina Suleimani nileani.
Nileani wana, nileani kina Suleimani nileani.
Nileani wana nileani kina Suleimani nileani.
Nileani wana, nileani kina Suleimani nileani.
Nishikani wana nishikani kina Suleimani nishikani.
Nishikani wana, nishikani kina Suleimani nishikani.
Nishikani wana nishikani kina Suleimani nishikani.
Nishikani wana, nishikani kina Suleimani nishikani.
Sikupakata mwana jini, sikupakata mwana, sikupakata mwana jini, sikupakata mwana, wang'aria mkoba jini, sikupakata mwana, sikupakata mwana lemba, sikupakata mwana.
Sikupakata mwana, nini sikupakata mwana. Sikupakata mwana, nini sikupakata mwana. Wang'aria mkoba, nini sikupakata mwana. Sikupakata mwana, lemba sikupakata mwana.
Sikupakata mwana jini, sikupakata mwana, sikupakata mwana jini, sikupakata mwana, wang'aria mkoba jini, sikupakata mwana, sikupakata mwana lemba, sikupakata mwana.
Sikupakata mwana, nini sikupakata mwana. Sikupakata mwana, nini sikupakata mwana. Wang'aria mkoba, nini sikupakata mwana. Sikupakata mwana, lemba sikupakata mwana.
Amuita mganga Mwinyi, wamuita mganga, wamuita mganga Mwinyi, wamuita mganga, anizishie chungu Mwinyi,
Chungu Mwinyi abilie na wana. Unifunge mdomo Mwinyi uniroge na jini.
Wanifunga mchele jini, wanifunga mchele, Wanifunga mchele jini, wanifunga mchele.
Wanifunga mchele.
Na sisi ni Wapemba, ndonga twapindua uchawi. Utaniweza jana, si waje iwe leo.
Wanifunga mchele jini, wanifunga mchele. Wanifunga mchele jini, wanifunga mchele. Na sisi ni Wapemba, ndonga twapindua uchawi. Utaniweza jana, si waje iwe leo.
Ntamtega jimbi wangu, nitamtega jimbi.
Tamtega jimbi.
Nitamtega jimbi wangu, nitamtega jimbi. Nikulaze uwani, uoze unukie uvundo. Hajaja mwalimu, wana wakatete makongwe.
Tamtega jimbi wangu, nitamtega jimbi. Tamtega jimbi wangu, nitamtega jimbi. Nikulaze uwani, uoze unukie uvundo. Hajaja mwalimu, wana wakatete makongwe.
Nikichocho mke Kwale, nikichocho mke. Nikichocho mke Kwale, nikichocho mke. Nikalalie chale, pini songole mnazi. Ziwani na Tanga, mie kichocho nchole.
Nikichocho mke Kwale, nikichocho mke. Nikichocho mke Kwale, nikichocho mke. Epi songole mnazi. Ziwani na Tanga, mie kichocho nchole.
Zongo la mapesa bwana, zongo la mapesa.
Zongo la mapesa.
Zongo la mapesa bwana, zongo la mapesa. Pwani ya ulezi, wana wawe wamekuwa. Nisiwe mkwe mie mji wa matanga.
Zongo la mapesa bwana,
zongo la mapesa. Zongo la mapesa bwana, zongo la mapesa.
Pwani ya ulezi, wana wawe wamekuwa. Nisiwe mkwe mie mji wa matanga.
Na msukasuka vuli, na msukasuka. Na msukasuka vuli, na msukasuka. Mombasa kuna kinu, pepo wakalia majini. Jumbe la Kaimu, dade lalaliwa kigogo. Na msukasuka vuli, na msukasuka. Na msukasuka vuli, na msukasuka. Mombasa kuna kinu, pepo wakalia majini. Jumbe la Kaimu, dade lalaliwa kigogo. Nipani mbuzi wangu, nipani mbuzi.
Nipani mbuzi.
Nipani mbuzi wangu, nipani mbuzi.
Nipani mbuzi.
Niwafungie mwana, fungu wasirogwe na chungu. Gonjwa la shetani, pingu laliwe.
Nipani mbuzi wangu, nipani mbuzi. Nipani mbuzi wangu, nipani mbuzi.
Niwafungie mwana, fungu wasirogwe na chungu. Gonjwa la shetani,
lilaliwe kiwiki.
Namlea mwana maji, namlea mwana.
Namlea mwana.
Namlea mwana maji, namlea mwana. Simle ni jabali, kongwe la walea majini. Shangwe la hirizi, Pemba ni dhahabu na jini.
Namlea mwana maji, namlea mwana. Namlea mwana maji, namlea mwana.
MZIMLE ni jabali, kongwe Wale ya majini. Shangwe la hirizi Pemba ni babu na jini. Mlio wa zumari ya panga, mlio wa zumari, mlio wa zumari ya panga, mlio wa zumari.
Mlio wa zumari,
Kwa nini majicho lale usiku wangu jana? Mlezi wa kilinge nani amlishe Kaimu?
Mlio wa zumari ya panga, mlio wa zumari, mlio wa zumari ya panga,
mlio wa zumari. Wanini majicho lale usiku wangu jana? Mlezi wa kilinge nani amlishe Kaimu? MZIMLE naitwa jina, MZIMLE naitwa, MZIMLE naitwa jina, MZIMLE naitwa. Nikalie kitani na jiwe msingani wa nyumbu, nikutie muwale wangu na uganga wa babu.
MZIMLE naitwa jina, MZIMLE naitwa,
MZIMLE naitwa, nikalie kitani na jiwe msingani wa nyumbu, nikutie muwale wangu na uganga wa babu. Kizingiti cha Pemba, jini kizingiti cha Pemba, kizingiti cha Pemba, jini kizingiti cha Pemba. Makalia mkoba na jini niagulie mtu, nipawe na chano ada ufalme wa jumbe.
Kizingiti cha Pemba, jini kizingiti cha Pemba, kizingiti cha Pemba, jini kizingiti cha Pemba.
Nikalie mkoba na jini niagulie mtu, nipawe na chano ada ufalme wa jumbe. Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume.
Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume,
ukitaka oa
utokose, mkunde wa mume.
Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume.
Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume.
Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume.
Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume.
Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume, ukitaka oa utokose, mkunde wa mume.
Mkunde una jambo, mkunde una jambo, mkunde huo una jambo, mkunde una jambo, ukitaka oa utokose,
Achunguza we, ataka jini alemewe. Kuna mchunguzi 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 achunguza we,
Ataka jini alemewe.
Kuna msemaji anisema we, ataka jini aniseme. Kuna msemaji anisema we,
Ataka jini aniseme.
Kuna msemaji anisema we,
Ataka jini
kuna msemaji anisema we, kuna msemaji anisema we, kuna msemaji anisema we, kuna msemaji anisema we, ataka jini aseme. Kuna msemaji anisema we,
Ataka jini asemewe.
Kuna mzukaji atazuka we,
Ataka jini.
Kuna mzukaji atazuka we, ataka jini aniole.
Kuna mzukaji atazuka we, ataka jini aniole. Kuna mzukaji atazuka, ataka jini aniole.
Kuna mzukaji atazuka we,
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 Ataka jini aniole.
Kuna mkosaji anikosa we,
Ataka jini anikose.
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 Kuna mfitini ya fitini we, ataka jini agome. Kuna mfitini ya fitini we, ataka jini agome.
Kuna fitini ya fitini we, ataka jini agomewe.
Kuna mfitini ya fitini we,
Ataka jini agomewe.
Kuna mda kuwalaumu we,
Ataka jini.
Kuna mda kuwalaumu we, ataka jini Kuna mda kuwalaumu we,
akomeshwe. Ataka jini akomeshwe.
Kuna mda kuwalaumu we,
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 Ataka jini akomeshwe. Kuna mda kuwalaumu we. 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 Na papai wangu kilua taukataje maua.
Papayo wangu kilua taukataje maua.
Na papai wangu kilua taukataje maua.
Na papai wangu kilua taukataje maua.
Ana jini wangu mwamjua kwao ni Pemba tambua.
Jini wangu mwamjua kwao ni Pemba tambua.
Ana hirizi yangu na mvua siniswalie mwana mvua.
Hirizi yangu na mvua siniswalie mwana mvua.
Akumbi nilalile niliwake nitunde na ua niligawe. Aende utangize utangiwe talutunda wile nilitwale.
Esa uile mie tangawile
Wakuwa fumbuni ganga ule kawile mie tandawile wakuwa fumbuni ganga ule.
Eshizi barawani
Nikojole mwana siwisui nilinyile shizi barawani nikojole mwana siwisui nilinyile.
Waivunda nyumba ulelepi ujenge paka
Waivunja nyumba uyelepi ujengewe paka uketi.
Kawile hukumu si majini tanzi lile lile uvalile.
Semajini tangu lile lile uvalile.
Enenda kauchimbe
MZIMLENI wile mizizi kongwe kuu, nenda kwa uchimbe MZIMLENI wile mizizi kongwe kuu.
kweku. Anenda kauchimbe MZIMLENI vile mizizi kongwe kuu.
Nenda kwa uchimbe MZIMLENI wile mizizi kongwe kuu.
Kombo unamcheka we,
Ndani walitunganie
kombo unamcheka we,
epungo ngoma ya nani
kombo unamcheka we, kombo unamcheka we, kombo unamcheka we, kombo unamcheka we. Kidonge una jambo lo, kidonge una jambo, aniharibia mwana we.
kidonge una jambo lo, kidonge una jambo, waniharibia mwana.
Kidonge una jambo lo, kidonge una jambo, aniharibia mwana we.
Kidonge una jambo lo, kidonge una jambo, waniharibia mwana we.
Kidonge una jambo lo,
Alo, kidonge una jambo, waniharibia mwana.
waniharibia mwana we.
Kidonge una jambo lo, kidonge una jambo, waniharibia mwana we.
Kijito una jambo lo, kijito una jambo, wenda nivunjia umbo we.
Kijito una jambo lo, kijito una jambo, inanivunjia umbo we.
Kijito una jambo lo, kijito una jambo, wenda nivunjia umbo we. Kinyongo una jambo lo, kinyongo una jambo, wenda nililia jini we.
Kidonge una jambo lo, kinyonge una jambo. Ewe hatwende kininge kuna maji we.
Atende giningi kuna maji
Hatwende ewe hatwende kininge kuna maji we. Ah, Mombasa we mnarani wa hewa we. Mnarani wa hewa. Ah, Mombasa we manarani ya hewa we.
Mombasa we manarani ya hewa we.
Awe Mombasa we manarani ya hewa we.
Mombasa we manarani ya hewa we.
Ah, Mombasa we manarani ya hewa we.
Mombasa we manarani ya hewa we.
Ah, Mombasa we manarani ya hewa we.
Mombasa we manarani ya hewa we.
Ah, Mombasa we manarani ya hewa we.
Manarani ya hewa we.
Ah, Mombasa we manarani ya hewa we.
Pandisha, pandisha. Utaelewa tu. Eko baba.
Muulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Mwalimu Bakari, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari Dade, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari Dade, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari huyo, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari huyo, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari huyo, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari huyo, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari huyo, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari huyo, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Ukisoma kwambia usimsahau, mpeleke maji. Mwalimu Bakari, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje. Mwalimu Bakari, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Mwalimu Bakari, jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Mwalimu Bakari, jitu la Pemba.
Jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu, ameupataje uganga? Mwalimu Bakari huyo. Jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu, ameupataje uganga? Mwalimu Bakari huyo. Jitu la Pemba, muulizeni mwenzenu, ameupataje uganga? Waitae jumbe usikatae, ukawarushe ndege na wanae. Waitae jumbe usikatae, ukawarushe ndege na wanae.
Waitae jumbe
usikatae, ukawarushe ndege na wanae. Sade
waitae jumbe
usikatae, ukawarushe ndege na wanae. Waitae jumbe usikatae, ukawarushe ndege na wanae. Sade waitae jumbe usikatae, ukawarushe ndege na wanae. Nahangaika, nahangaika mie kwa wewe, nahangaika mie, nahangaika mie kwa wewe, nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe, nahangaika mie, nahangaika mie kwa wewe, nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe, nahangaika mie, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe.
Nahangaika mie,
nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika kila ukiniona, nahangaika mie kwa wewe. Nahangaika, nahangaika mie, nahangaika mie kwa wewe. Zegele, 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 njoo gange mwana, zegele. Aya. Wara, wara. Heko baba. Zegele, zegele, njoni gange, zegele, zegele, ae, zegele. Njoo gange mwana, zegele.
Mzengele, njoo gange mwana mzengele. Ewe mzengele, mzengele, njoni gange mzengele, mzengele, ae mzengele, njoo gange mwana mzengele. E mzengele, mzengele, njoni gange mzengele, mzengele. Mzengele, mzengele, njoni gange.
Wangu weshungi.
Ewe mzengele, mzengele, njoni gange mzengele, mzengele ae mzengele, njoo gange mwana mzengele. Ewe mzengele ae mzengele, a mzengele ae mzengele. Ewe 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 mzengele ae mzengele.
Na mwana nyina aje akae aseme na muungwana wa kichwa wakalile kiti watia kovuni. Haya, muungwana naalike muone kisha uke.
Kaimu wangu umekuja, dhoruba yako twaiona, uko angani
Ndege wabaya wako wawaona, Kaimu wangu umekuja,
dhoruba yako twaiona, uko angani
warusha ndege wabaya wako. Kaimu wangu umekuja, dhoruba yako twaiona, uko angani warusha ndege wabaya wake wawaona, wabaya wake wawaona, wabaya wake wawaona, wabaya wake wawaona, wabaya wake wawaona.
Wawaona wabaya wake wawaona, uko angani warusha ndege wabaya wake wawaona.
Kaimu wangu umekuja, dhoruba yako twaiona, uko angani
Angani warusha ndege wabaya wake wawaona,
wabaya wake wawaona, wabaya wake wawaona, wabaya wake wawaona, wabaya wake wawaona.
wake wawaona,
Kaimu wangu umekuja,
dhoruba yako
twaiona, uko angani warusha ndege wabaya wako wawaona, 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 wabaya wako wawaona.
wabaya
Umekuja, dhoruba yako twaiona, angani warusha ndege wabaya wako wawaona. Kaimu wangu umekuja, dhoruba yako twaiona, uko angani warusha ndege wabaya wako wawaona, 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 wabaya wako wawaona,
wabaya wako wawaona,
wabaya wako wawaona, wabaya wako wawaona, wabaya wako wawaona, wabaya wako wawaona. Kaimu wangu umekuja,
dhoruba yako twaiona, uko angani warusha ndege wabaya wako wawaona.
Kaimu wangu.
Bakia nende Pemba na haja nako.
Ngarawae leo ngarawae.
Ngarawae.
Ngarawae leo ngarawae. Ngarawa nipakia nende Pemba na haja nako.
Ngarawae leo ngarawae. Ngarawae leo ngarawae. Ngarawa nipakia nende we Pemba na haja nako.
Ngarawae leo ngarawae.
Ngarawae.
Leo ngarawae. Ngarawa nipakia nende Pemba na haja nako.
Awe nikamuone Kaimu we. O Kaimu na jumbe lake. Akaniponge jini langu we. Anende naye Kaimu we. Kaimu na jumbe lake. Awe akaniponge jini langu we. Nende naye Kaimu we. E Kaimu na jumbe lake.
Utanipata ukuoni, Kaimu uko wapi? Utanipata ukuoni, Kaimu uko wapi? Pata ukuo, utanipata ukuoni. E Kaimu ulalapi? Nalala ukuo, Kaimu ulalapi? Kaimu uketani? Kaimu uketani? Kombo usinipe kilemba wanambia mwana.
Kombo usinipe kilemba wanambia mwanawe.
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 Kombo tunguri ya Pemba ya Isa uganga.
Kombo tunguri ya Pemba ya Isa uganga we.
Kombo tunguri ya Pemba ya Isa uganga we.
Kombo tunguri ya Pemba ya Isa uganga we.
Anamleta jini watale, namleta jini watale. Namleta jini watale, namleta jini watale, namleta jini watale.
Na upanga wake. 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 Na upanga. Na upanga.
Wale wangu we. Wale wangu we. Wale wangu we. Wale wangu we, poa e kojeuka. Wale wangu we, poa e kojeuka. Mlamuzi, mlamuzi, ae, mlamuzi, ae, mlamuzi. Mwaka jana tulikula mbuzi, tukabaki kitendawili tena, mtamu we kama mlamuzi. Ae, mlamuzi, ae, mlamuzi. Tukabaki kitendawili tena, mtamu we kama mlamuzi. Mlamuzi, ae, mlamuzi. Aha.
Sasa kwa heshima ya baba, video itaendelea kupiga. Wale ambao wako ndani tutatoka nje, tushahudhuria, natoka nje nyote. Wale ambao hawajaingia waone, wenyeji kwa wageni, waingie kwa line hivi, wapite, wazunguke, wazunguke hivi, wapite hivi, watoke, waone tu kwa macho, watoke. Sawa? Ah, nyote tokeni.
Baba.
Toka Mama Hamisi. Toke.
Kwa ubora wangu. Kama mwenyewe wanielewa. Haya. Kwa ubora wangu sawa. 500. Naona kuna pilipili chini sijaweka mwenyewe. Toka nitoke. Ziweke chini.
Subiri upakuliwe ndo uende naye, ndo nini hivyo?
Allah, piga picha, piga picha hapa, piga picha. Picha moja poa. Kitu nini?
Mwambie, mwelezee.
Ha? Mwelezee. Ngoja, angalia tena hapo dukani baba.
Sofia.
Tena serving spoon, mwambie Rukia.
Angalia, tosha, Sofia.
Haya, navuta video naondoka baba.
Nafasi nje haipatikani hapa, nje.
Ah, atakumaliza.
Naenda zangu, nachukua tu video naondoka.
Nenda kwa video, Sofia.
Nayo nenda ndani bwana wewe. Nenda. Hapa mimi napitisha pitisha.
MZIMLE basi. Basi.
Wengine hawataki video.
Dada, amempokonya mtoto wako 50 yake.
Salma.
Salma. Basi piga picha. Dada, video inaonekana. Huko ngapi huko sinia?
20. Sinia kama 32 hivi.
Wewe mimi kasha kukupa sinia 20.
32. Hapa mko watu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21. Sinia 21. Singine tutakula peke yake.
Ryan. Hawaja kupiga picha basi. Ushanifurahisha.
Piga juice, piga mimi.
Wala.
Afadhali bwana. Mimi niko kamera tena, mimi niko cameraman, hata si kamera video. Atakwambia mzee huyo. Mzee mwambie huyo. Mwambie kama nani kwa kibaya akipiga.
Ndio juu wazona yeye.
Ah.
Atulia. Sina watu wengine wataki.
Dada, amempokonya mtoto wako 50 yake.
Salma.
Salma. Basi nipige picha.
Ah, sinia kama 32 hivi. 32. Hapa mko watu wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Chini ya 21. Ah. Singine tutakula peke yake ama?
Hawaja kuja picha basi. Ushanifurahisha.
Piga juice, piga mimi.
Ndio juu wazona yeye.
Ah.
Atulia. Sina watu wengine wataki.